Bonjour, bonsoir, Bwato TV en direct. Bwato TV, Bwato TV en direct, Michel Menge. Toujours niko hapa mbele ya Bwato TV kwa kubapatia news, info direct. Sisi tunakuwa batu ya info ya sir. Tunasema ba membre bote banafataka Bwato TV. Badada, ba mama bote wanafataka Bwato TV, tunawasalimia. Toujours situation ya sécurité mkongo haiko mzuri. Naweza nibaambia gisi takia kubadétailler koma accord ya Felix na Shina Rambo ilipitaka na kama biko banamudéclarer Felix a déposé pouvoir selon convention alifanyaka ya 5 ans kienea aache pouvoir, mais mwanaume apende kuacha pouvoir. Nisema takia kubapatia détail na niko nazungumzia tena situation ya Matata Ponyo Mapo, natagusa M23 kidogo, natagusa tena mambo ya ndugu mali kufa Chérubin selon audio kwa temea mu réseaux sociaux ya mtu kwa nalia sema mtoto yake. Bon, Bwato TV en direct, tuenda tout droit kubit, tuko tunabambia point ya kwanza tunataka kuzungumzia ndio ile nitabambia juu ya deal entre Felix na Shina Rambo. Naweza nibambia tabapatia détail leo, tunataka kubambia détail kisha tabazungumzia juu ya M23. Bon, nenda kwa tu mbele kwanza kwa M23. M23 nasikia wanafanya semblant kusema no, ba zone déjà iko libérée, iko lâché yenye M23 kwa kwayo, hilo te ni bongo. Ministre intérieur alienda ku Corona akasema pia no, Mobondo ina baisha neutraliser, hakuna tena vita ba Mobondo. Hivyo ndiko tunabambia kote ya kule Maluku kuloko Mobondo inapiganaka mpaka hivi boye Michel Mengi kanaongea, bangali banaenda bangali bana kidnapper batu na bana lever, banakamata batu mabisi, banasimamisha mabisi, banabeba batu yote mapori. Hatujue biko beba batu wapi, kako na kubachinja au kubafanya nini. Donc gouvernement ya Felix Tshisekedi Tshilombo kupitia ministre wake nani, ministre wake Kazadi nani, Peter Kazadi, Peter Kazadi nawaza mpaka hivi gouvernement yake na ministre intérieur yake mpaka boziko tunaongea insécurité ngaliki kule Mobondo inge nafanya terreur, inaua batu, inabeba batu, inaua batu, hakuna solution yenye iko pour le moment ku ngambo ya Mobondo. Ile njo réalité yenye iko sasa. Situation yenye iko pale ni question ya kujua eske benye Kazadi alisema Peter ule ministre wa nani wa intérieur wa Tshilombo, eske benye alisema ni kweli ama alidanganya? Ile ndio point ya kujiuliza. Un ministre wa intérieur mwana apata kusécurité population congolaise na mali yabo, mais iko nakia kudanganya batu mbele ya batu. Ile ndio point kwa pano bambia jua Mobondo mpaka hivi terreur ngaliki kule, hakuna solution shapatikana. Tshilombo Shina Rambo nipatiaka pouvoir 24, ayomachaka 24 province yote iko kumikono ya Congo, mais hivyo tuko tunasema Tshilombo isha pana te ma territoire moja isha pana na anapana hayo ku volonté yake Tshilombo. Ile njo réalité nye iko. Tunaenda ngambo ya Nord Kivu.
M23 toujours iko pale pale. Mtu asibadanganye kwambia no M23 ilisha toka cantonnement, batu bawe kwambia bende ku cantonnement balikatala. Hatuye koma Tshilombo atenda ku cantonner M23 na nabaitaka ba M23 ni ba terroriste. Koma unaweka kama terroriste ndio kwa muinchi, utaenda kumcantonner aje? Sasa tunamwambia Tshilombo anasemaka vitu benye ayue. Un terroriste ni mtu wa kuneutraliser, soit kumuneutraliser tu. Munisha tu kuneutraliser mtu, il faut kumufunga, soit kumfanyia kitu ndio kuneutraliser. Mais ukishasikia mtu mwenyeko terroriste, mais wewe président wa république uko unamuita terroriste na unamwambia utamcantonner tena mwinchi yako, eske banduku bebe na akili muwaze kwanza. Toujours M23 iko tu pale pale, iko nalipisha frontière yake ya Bunagana, iko nalipisha ma taxe kule kwenye biko gouvernement congolais bénéficie hata na kitu moja. Mtu asibadanganye Michel Menge ni mtu akubambia vérité. Mobondo ile bongo yabo walisema hapa biko na 16 milliards, njo baliingiza 16 milliards. 16 milliards yenyewe walisemaka mpaka hivi hata 1 milliard ya yene. Kongo tena ndiko na madeni juu ya madeni. Donc gouvernement ya Tshilombo ni gouvernement ya Kajosha. Kajosha cela veut dire bongo mukiluba. Maana hapo waliingia pale juu ya bongo ya kudanganya population na kufunga watu. Tunasikia benye alikuwa anafunga hapa Frank Diongo asema iko libéré, mais si na précision. Sasa nitapata précision nitamwambia ule ngine papa watu enda kumfunga injustement, kumuonea tu. Ni yule papa ni Muluba. Juu tu ule papa alimwambia haiko d'accord na gouvernement ya Tshilombo beko nafanya. Njo Tshilombo kamata batu yake kwenda ile jeep enda kwa lever Salomon Kalonda, ile jeep enda kumwaleve ule mzee na kumpeleka. Batu biko na tension wakasema bataanza kumuua. Lakini anatoka, mais il faut pia kutoka mwile privé kwenda bakupime kama wakiwa wanakupika mashindano na masumu mule. Salomon Idi Kalonda akikuwa kitu aliingia mule kuna santé yake ya bonne santé, na shie batu tutayua kuangalia akitoka mprison, il faut aende kufanya ba examen. Du Tshilombo pouvoir yako kesha pa après c'est 4 mois. 4 mois iko naishi. Kwa tuko sababu 3 mois, juu tuko deja tena tuna mu août. Décembre pouvoir yako inaishi. Unafunga Salomon injustement. Unafunga Frank Diongo banamfungula juu ya pression. Unakatala kumfungula Idi Kalonda na dossier yake iko vide, hakuna kitu. Mais sie tunasema hivi. Sie tuko hapa juu ya kuambia peuple vérité. Na hivi tunaambiaka peuple na bakiaka mu YouTube, bata ba yukulu batabionaka. Tshilombo gouvernement yako inamuua Chérubin. Wewe ko responsable tu ministre wa intérieur mwana angalia sécurité ya Kinshasa ni mtu yako we Tshilombo. Ndio mutauliza Chérubin nani mwacha kumwaleve mbele ya ministère ya nani ya mbele ya ministère kama nani kunani ku cour constitutionnelle. Est-ce que par cour constitutionnelle kuko makamera? Ile institution ya kimwe sawa ile institution ya vile inapasha kuwa na makamera. Bataangalia kamera bajue juu bato wote wapende kutémoigner. Bataangalia kamera nani mwenyewe alikuwa kamata Chérubin. Mebe baliona bebe kama kamata walikuwa na jeep ya mweupe. Ile jeep yenyewe aleve aka Salomo, yenyewe aleve Frank Diongo, yenyewe aleve Mike Mukebayi, na ile jeep yenyewe ilikuwa kumkamata Chérubin mbele ya ministère ya mbele ya nani ya cour constitutionnelle. Ile njo réalité yenye iko. Tuko tunasikia mtu ana analialia, dibambia tena. Iko nalia munani mu réseaux sociaux. Asema oh bobo mi papa na ngai, bobo mi papa na ngai, bolingaka ye lisusu te. Batu ya Tshilombo biko banasema kama mwana uwa Chérubin ni batu ya opposition. Kisa gani yenye batawia Chérubin? Kisa gani?
Mtu yao batafa batamuwia nini? Tuko tunafanya ba analyse simple. Yule mtoto mwanamke mwenye kwa analia réseaux sociaux. Kama kweli opposition ilimuua Chérubin, juu ya nini ule mtoto mwanamke kwa analia, oh bobomi papa na ngai, oh bolingaka ile susu te, bobomi papa na ngai, bolingaka ile susu te. Unasikia? Kisha anasema no, esengeli bokanga ye toke na kata kotalela ye na prison. Pale njo kwenye Michel Menge kure nye alisoma ku journalisme, alisoma criminologie, alisoma investigation. Baita mu français ndo investigation, mu English investigation. Kujua mtu anakufa kwenye hakuna mtu. Michel Menge akikia kufanya. Unaona sababu hata baba journaliste ya France 24, ya TV5 balisoma ile ile classe. Sama balifanya tu master, chez sema tuafika kule master balifanya. Mais si tuko deja na ma diplôme ya journalisme. Mais ile cours muko criminologie kujua ndio wana ba poser kama mtu question. Biko poser mtu question banajua kama huyu mtu anaweza kuwa aliua au alifanya nini. Unaona? Ile bareta ndio nani ile investigation kujua kukundola kuyua kutosha neno nyingi kuna vichama uitoshe na mpwasa. Njo kazi yetu si ba journaliste ya investigation, ba journaliste wafanya balisoma criminologie. Sasa maana nilimuulizaka nani trois questions yenye alimezaka au alikulaka mudomo Willy Ngoma. Trois questions ilikuwa muma nani muma ilikuwa muma nani mbalimbali, ilikuwa muma video mbalimbali. Question kwanza nianza kumuuliza mbele Willy Ngoma. Namuuliza mi Willy Ngoma, est-ce que M23 iko divisé? M23 kuko M23 mbili, kuko M23 yenye nasemaka na kudéclarer kusema juu ya accord yenye balisinyaka na Tshilombo, na kuko M23 yenye kuna déclarer udongo ya bababu. Nilimuulizaka Willy Ngoma ile kesho, akakula mdomo akatomboka. Du nilipikaka sasa mkambale sipikaka maji. Oh, M23 iko divisé, M23 iko tu moja. Abo? Na M23 nakuya juu ya impunité. M23 kukuya pa juu ya kudéclarer, hakuna M23 kwa déclarer udongo. Unaona? Kisha miezi 3, miezi 4 nitosikia president rwandais anapita okrono. Oh, bale batu banapiganiaka udongo yenye bababu waliachaka. Na njo sie kuko udongo wetu pale nyine bakiaka yenye ba yenye Rwanda batenda pigania. Muangalie kisi coïncidence entre Michel Menge kuposer Willy Ngoma question na nikamuuliza pia siku mnatumika na Rwanda, akakataa. Na ile question yenye na ile nani yenye president Rwanda alisemaka. Or mimi niko na information kule na batu biko kule biko na bale ba M23 biko njo biko nasema biko bana déloger batu manyumba kwenye bako balekala banaleta abo babu batu ndani. Basema shi tunakia kurécupérer bulongo yetu. Unasikia? Sasa mnakia kurécupérer bulongo yenu aye mwo muko ba Congolais. Pourquoi président rwandais alisema na ile udongo ni ya ba Rwandais nyili bakiaka pale? Oro nyi muko mwafanya rébellion kujina ya ba Congolais. Deux poids deux mesures. Michel Menge. Njo kesho nyiko pale. Tunarudia kwenye tulikuwa tunazungumzia mambo ya investigation, koma ndugu yetu alikufa, koma ule mtu mtoto wa mke analia, oh bokanga papa boka pombele bokangaki papa na ngai Mbele bokanga ye boti bobomi ye tokende ata kotala na prison. Njo kwenye kuko problème pale, inaonekana kama ni kajosha na bakuya kuorganiser kajosha yenyewe mzuri. Donc ile lukuta bakuya kuipanga mzuri, sawa. Kama munasema batu wote ya nani yenyewe nani Yesu sacré kwa pana kuma réseaux sociaux, basema no beba naua mutu ni batu ya opposition, sawa. Kama mwenjo muko na polisi, mwenjo muko na justice, mubabebe bale batu waliua mutu mbele ya justice na tuyue kama baliua mutu. Ndio tuko tunapenda bomo buko hapana kwa television unasema no, haiko gouvernement Tshilombo ndio naua, ni batu ya opposition, sawa. Ndio betu tunapenda justice ifanye kazi yake. Sasa kwenye kuko kitu pale na picha niko penda kubonesha mimi Michel Menge nye juu nyie hamuonaki kwenye sisi tunaona. Hayo kusema kama nyie tunabashinda nyie akili. Kuko beba atushinda akili. Lakini sisi tuko badala matière hii tulisomea. Unaona? Kama mimi nakuweka mbele yenu siseme kama nyie mimi ndio nabashinda nyie wote, hapana. Kwa hiyo wananishinda na mbali. Lakini matière hii tulisomea tuko penda kubabo démontrer kama kuko quelque chose iko ya vichama katikati yule mtoto mwanamke mko nalia na réalité kusema kani mtoto wa nani, wa Chérubin. Michel Menge a démontré quoi noir sur blanc sio mtoto yake. Jua kwa mtoto yake. Pourquoi tu audio ndio lionekana hiki siko nalia? Jua ni abangi onesha sasa video. Video ba mkamati kisi nalia ba muonesha. Ya pili kwenye inaonekana kama ni montage biko wanafanya. Sawa. Nani mwenye na polisi? Nani mwenye na justice? Nani mwenye iko na prison? Ni Tshilombo. Tshilombo ndio na prison, ndio na polisi. Mwenye mtu mmoja ndio iko na ministère intérieur, mwenye anaangalia polisi yote. Ndio kwa sababu si mungemfunga basi, mungemfunga. Kama ule mtoto komi ni mtoto wa ule mzee, maki kwa na accuser gouvernement en place. Dushe tunasemaka atufake nani, atufake ile nani ile atufanyake kucondamner par défaut. Tunapendaka tufanye kwanza analyse en profondeur pour que tupate kitu yenye toka. Nasema ngambo yote. Kama batu ya ensemble ndio baliua par exemple. Est-ce que hapo ndio biko na polisi, hapo ndio biko na ministère intérieur ya kumfunga yenyewe mtoto yuko nalia? Jibu nasema hapana. Mwenye kuna ministère intérieur, mwenye kwa anaangalia polisi yote, mwenye kuna sécurité na armée na justice ni Tshilombo. Manake Tshilombo ndio aliua. Selon ile audio iko napita mu réseaux sociaux. Selon analyse ya Michel Menge. Juu mtoto mwanamke analia bo pora ni bobo mie. Esengeli bokanga ye tokende kata kotala ye na prison. Donc jua nini munamuua baya ba abai lingala. Ngikwata munamufunga tukwe tunamwangalilia kule ku prison. Au lieu ya kumuéliminer. Mais batu ya majorité biko na accuser opposition. Opposition na accuser majorité. Qui est derrière ça? Nani? Gouvernement en place. Topata ile maudio bato kuvuruga, oh, ilikuwa juu ya rétro commission. Selon kisi biko naongea, niko sema mconditionnel, si confirmé habari. Selon kisi biko wanaongea, oh, ilikuwa rétro commission ya kama 18 millions, ya 180 millions. Sasa pare ya nani ya Tshilombo, ule bwana akamwambia ulete sehemu yangu ile modele mzee Kabila alikuwaka ndio kwa kafaka kama unapata lumbeku ya oro kontre na kuya, oh, unipatie sehemu yangu. Asema no, sehemu ya avec ile 180 millions Chérubin akakamata akatia mkonte yake ile sa nyili pasha kwenda kukotea Tshilombo, bepasha kumpatia Tshilombo nani yake rétro commission, alikatala kumupatia, ndio Tshilombo alituma batu bende kumuua. Ile ingine hypothèse yote ni hypothèse, lakini ile hypothèse selon Investigation ya Michel Menge ile haiko vrai, ile haiko vrai ya kusema kama Tshilombo juu ya retro commission enda kumu, hapana. Donc kwenye kutakuwa baelema ya kuonekana kama indice ya kuonekana kama ule mtu alikufa na baby kwa la base ya kungule mtu ni gouvernement chilombiste, ndio kuna 75% 80% ya kusema kama hapo biko ndani. Juu ule mtu ava atoke kwake alikuya pale ku ministère nani ya nani ya ay kama ku ministère pale kuna ku cour constitutionnelle, alikuwa na contact na ule mtu wa cour constitutionnelle ya kusema kama mimi nakuya kudéposer barua. Alijua kama atakuya, akafika akabakia chini, akatuma shoferi wake na barua enda ache kule juu, akabakia ndani ye mule ile kubakia tu chini, ndio wale watu walikia kufanya nini, kumrécupérer. Unaona, eti huyu mtu wa cour constitutionnelle alikuwa na contact na wale watu, njoko kwa question mark. Mary bambeta kwa audio yangu, video yangu jana, mweko premier suspect kwa affaire ni ule mkubwa wa cour constitutionnelle mwenye alikuwa na contact mwe dossier yake ilikuwa kwake juu avant kwa alimwambia kama mimi nakuwa kule déposer barua. Mkifanya communication, mwangalie telefone ule mtu beko na communiquer nabyo yetu inapasha kuonekana. Mimi tuko tunaongea telefone yake haitaonekana. Telefone yake haitaonekana. Bale batu bana garder telefone juu muko ma contact yenye kwa fana batu ya gouvernement ya Tshilombo. Na bakiangalia ma communication taya, kumbe aliongea juu ule mtu anakatala kama hakufika. Bien sûr akuingia ndani ya biro yake. Alibakia chini, alipatia shoferi wake barua uende kuacha kwa ministère ya uende kuacha pale kuna cour constitutionnelle, mimi nabakia ndani ya gari. Unaona? Yeye kurudia akakutana tula mwisho sasa mtu akwake. Unaona? Ingine hypothèse inasema pale inawezekana selo kisho le chauffeur iko anaongea na Peter Kazadi. Na Peter Chan. Iko anaongea na Peter Chan ku telefone. Gisi bilendeka. Inawezekana sama wakia kumwaleve pale ku ministère ya affaires étrangères. Ya affaires nani pale. Alitoka kaenda ile mkwenda juba ilikuwa anamufile akasema yeye anatoka. Bakamfuata ndio kwenda kumrécupérer. Unaona? Lakini 100% bali mtolea pale pale juu kuko mtu waliona ile jeep na alikuwa pale na gari yake na sera akafata akabafata nyuma na gari yake, kisha baada kumpotea mu traffic. Ule mtu na iko na audio yake iko na témoigner, kisha aliona ile jeep ya mweupe, kisha ikiwa kumkamata na muko bana mura ndani, bakaenda mule jeep na bakamubeba mugari yake peka akatembeza kaenda na biko mule ndani besha mtilia mabunduki. Nani sasa tuangalie, fanya analyse. Nani mwenye anaweza kuya ku enlever mutu ku cour constitutionnelle? Polisi iko pale mbele nazunguluka. Sasa pourquoi pale wa polisi walikuwa pale baliona kisi biko nakamata mtu joni wakafanya intervention? No, batu wanasema no, hawezi fanya intervention juu bakitoka pale fanya intervention iko abandon de poste. Sasa juu ya personne en danger unapaswa ku abandonner poste. Donc bale batu pale biko ba complice ya hiyo liwa ya ule mutu. Na ule garde du corps anasema na bunduki yake ilibakia ndani, na huyo garde du corps yeye kisha kwa beau-frère yake biologique, make beau-frère yake disa na bibi wa mzee nani ule papa mwana kufa, ule kaka yetu mwana kufa. Donc ule mtu mwana kufa na ule chauffeur, na ule nani garde du corps ni ba beau-frère. Bakadisha krate biko wanasema bongo kwa réseaux sociaux. Oh, munaona? Oh, batu ya nani ya opposition njo banajua hii. Bakia kutusa communiquer kama mtu anakufa 14. Oh.
16h njo balifanya accusé de réception ya barua yake nani ku cour constitutionnelle. Kama wakia kutuza kama balimwenlever mutu na 13h na yeye alikuwa afika ku ministère ya nani kunani ku cour constitutionnelle. Ile ingine inatoka ni kajosha, ni bongo biko danganya. Wasema yule mtu alitweeter depuis 13h kama 14h na yeye huyu mufu alikuwa yafika ku ministère nani ku cour constitutionnelle. Binaeleweka. Batu banakia kuangalia ile tweet ilikuwa na 22h ya usiku. Njo réalité. Tweet ilikuwa na 22h. Mais biko na kumanke kuembea batu kule kama ni 10h ya mchana. Ni 13h kama ni 14h hivi. Unaona? Njo gisi kajoshe natumikaka. Hapo kazi yabo ni kudeformer information. Njo kazi yabo. Kusema kweli tweet ilikuwa na 22h yenye misele mingi konayo. Na 16h njo mtu bali mwenlever. Ile njo réalité ya masolo. Affaire Tshilombo, Shina Rambo, Ramaphosa, Museveni njo nyiko ku top. Tshilombo Kabila mwambia acha pouvoir yenye nikupatiaka, tulisikizaka senga kenea unaacha. Tshilombo alisemaka ataweza kuachia mwanamke ile pouvoir. Juu mwenye alikuwa Shina Rambo kwa préparer ni bibi yake Olive. Donc mandat ya 2025 ilikuwa mama Olive. Njo bamutie pouvoir. Selo kibe sikizana Tshilombo. Ndio maana usikia Tshilombo kwa ongeaka oh. Oh. Hii pouvoir nitaachiaka mwanamke. Juu balimwambiaka ni 5 ans après a déposer masolo kwa mama Olive. Njo wafanye kampanye ya 2023 24. Tshilombo anasikia asali ya nyuki, butamu ya pouvoir, lokoso ya mbongo. Yeye na kuitika anashange masolo. Ramaphosa alikuya juu ya affaire ibambiaka tena. Era na Tshilombo akaongea Tshilombo mu privé. Papa, signature yako hii. Mi Ramaphosa ni kwa témoin na Museveni kama 2024 haiko yako. Oh, unipatie shata déjà. Ah ah. Papa, mimi sijui bei itakufikia, usiniulize. Ulisinyia kashe bote tuko tunakubali unasinye. Juu bebe pouvoir 5 ans kwenene papa. Kende konika. Kende konika. Acha pouvoir Tshilombo. Tshilombo nakuitika. Anganzami na pouvoir. Ayoki elengi. Ayoki muchuna ya ngombe. Ba chaussure ya $200,000. Ba montre ya 150,000, 300,000. Iko na mujete privé saa yote. Lukumu bana mura bana mzunguluka. Pien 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 président leki. Anasikia butamu. Anasababu yenye kwa kana sinye huko. Juu yeye ni wa kwanza aheshimia signature. Alisinye ku Genève, anageuka pa Moise Katumbi. Ye ule anakuwa na munani munyosa secret, anasinya pa Moise Katumbi, ministère nini anabageuka. Ba pa pata munani Moise Katumbi si ministère. Ba ministre sita. Bakambataka madeo 3 au 4. Mukakia toka ba traite amo banani ba Muhindo Nzangi. Anamgeuka. Shina Rambo, eh bwana, assemblée, justice, défense, Sénat, usinigusie pale Tshilombo. Majorité yangu yake vile vile. Tshilombo sinye sinye kurubisinya sinye. Ana sinya kabisa sinya sinya benya juu. Pu inakaa kufika anageuza masolo. Oh, anaangusha Mabunda. Oh, union sacrée. Kuliza union sacrée manake nini? Oh, vision chef de l'État. Iko mu constitution, haiko mu constitution. Anatupa Mabunda chini. Mwa kwa ministre wa justice ni bambiaka. Ministre wa justice Tunda Kasende anamurevoke. Ministre mwa kwa nani cour constitutionnelle Tambwe Mwamba anarevoke.
Maministère yote régalienne yenye Kabila kwa nayo na mutosha yote. Kabila akamwambia baba, mimi sitasema kitu, kimya na kuchunga sa mwandeko naishi. Signature akaja Kabila anaanza kuingia ba diplomate baanza kwenda kwa Kabila. Kuongea na Kabila ba diplomate. Kwa sika diplomate maana ba chancelier batu ya nani ya Union Européenne, ba ambassadeur États-Unis, loka mama ambassadeur États-Unis njoo amutaki Tshilombo. Ataki bien droit de l'homme ya Tshilombo ai anabafue. Juu peka alisema mie nitaua, nitafanya nini msiniulize. Sitaki tena droit de l'homme. Alibisema yeye peke kinywa yake. Tshilombo. Huyo mama wa États-Unis iko namwangalia hivi mwe Papa Tshilombo. Oli biloko ambwa prepare mbango. Na unaenda kwa Chinois na Barisi. Oli biloko ambwa prepare mbango. China Rambo baada kumtafuta hivi batu ya barani ba ambassadeur na mwendea China Rambo. Basi bwana, anasema rudi jamaa utake kutoka pouvoir. Martin Fayulu anasema na yeye article 64 peuple mtu tumana kamata kwa nguvu pouvoir faut kumutoa. Martin Fayulu anasema mie candidature statia mikono juu. Hatia mikono juu. Shida Rambo kwa sema batongo mshijarole. Juu lumutu lisha sikia butamu ya pouvoir. Il faut tufaishe système ya article 64. Catholique SSC ndio banakuwa na force bali. Bamwambia Tshilombo, kama unakatala kuorganiser vitu mzuri, election transparente, Papa Tshilombo, article 64. Njo Papa Tshilombo maji nakuwa wapi hapa? Munipatie 2 ans, 2 années. Organiser élection transparente, batu bende kuma élection. Na kama unaorganiser élection chaotique, article 64. Article 64. Njo yenye bana préparer juu ya Felix Tshilombo. Alikuwa Ramaphosa témoin oculaire. Signature yenye alisinyaka. Kama ushika Kamerhe kwa nasema oh après 5 ans na mimi nitakuwa président. Njo accord yenyewe. Njo accord yenyewe alisinyaka Tshilombo. Anasema tena hata aitike hata conseil ya mtu. Donc anasikia butamu ya maziwa na mfika mpaka kukabongosho. Bwato TV en direct ndio realite nikiwa bambia Shina Rambo anakamata position. Martin Fayulu Kibadashu. Nani SSC Église Katolika Matata Ponyo bote yuko makati. Nani Moise Katumbi nisha mtaya. Hatuyue.